Hello people, huyu hapa Ken, karibuni tena KenTech Construction. Mimi niko mzima, niko hapa nataka kuwashukuru kwa kila kitu mnayofanya, subscribe, kulike, kushare na kunifollow. Kazi mnanipea, niko nafanya kazi na nina feel niko vizuri. So nataka niwashukuru kwa hiyo, na mimi niko hapa kwa kudeliver. Leo niko Eldoret, karibu kwa mahali inaitwa Moiben. Kwa hapa nataka kufanya roofing. One of subscriber aliona na akaniamini na akaniita, so nataka nione, nataka nionyeshe nyumba yenyewe, alafu ndio tunaendelea na kazi. Nimeland hapa na timu yangu, tumeanza kazi na kazi inasonga mbele. So nyumba yenyewe ni hii hapa, ni three bedroom house. It's a unique, ni nyumba ya kipekee ilitengenezwa na iko na roofing yake ya kipekee. Hii ni iko na veranda, iko circular. So ni roof kitu ile iko circular inakaa kama gazebo. Iko na porch ya mbele na ya nyuma, zote ziko circular. So acha niwatembeze tuone hii nyumba. Ni nyumba ilijengwa vizuri, very perfect. Ilijengwa na mawe, ikapewa lintel, ikapewa the required height. Hii ndio height yenye inafaa kabisa kwa hii nyumba. Hii ni porch ya mbele, hapo ni veranda na iko circular, inakaa kama gazebo ama church. Ukija unaingia unapata sitting room. Sitting room ni mega size, ni 18 by 21. Hii ni nyumba ya mtu, two bedroom semi permanent ya mabati 35. Hii sitting room peke yake. Kando yake kuna dining ambapo iko raised. Sitting room iko sunken, dining iko raised kidogo ambapo pia ni circular. Iko na madirisha mingi, iko very well ventilated. Yani ni kitu mzuri, kitu maridadi kabisa. Hiyo imeshikana na dining na sitting room. Kando na hii dining kuna kitchen ambapo hii tunachukua kuna serving window. Ukiwa kwa kitchen unapika, unaleta food through serving window inaingia kwa dining. Hii kitu ni amazing. Hapa katikati kuna passage. Hii passage ina connect bedrooms. On the right, hii passage unakuja unaingia unapata master bedroom. It's a bigger size, mega one. One of my client anajengea wazazi wake kama appreciation. Ni kuzuri kabisa. Hii ni nyumba ya mawe, dirisha yake iko extended nje kidogo, ni ya style, inaleta new style kwa roofing, inakuwa ni vitu maridadi. Kwa hii master bedroom kuna bafu ile najua iko imeshikana na toilet, so mlango yake iko huku ndani. Hii ni en suite. Hapa kando kuna hii a wall, hii inaleta wardrobe zinajengewa hapo wakati inafanyiwa finishing. Unatembea kwa hii passage, unarudi on the left, unapata kuna another bedroom. Kuna another bedroom hapa ya either watoto, wasichana ama wageni, na iko na bafu yake. Unakuja tena huku kuna another passage ambapo ina create another bedroom, so ni three bedroom. Kuna another bedroom pia ya 10 by 10 ambapo iko vizuri. Hapa kuna passage inaingia kitchen, kuna store, unaingia kitchen na kitchen iko na porch ya nyuma. Hii porch ya nyuma huwa ni ya wamama, wanapika na jiko, wakitembeleana wamama kwa wenyewe, wanapiga hadithi zao hapa. So ni nyumba iko very smart, nyumba maridadi, ilijengwa, ilipewa height the desired one, na sasa imefika turn. Ken amefika hapa, nataka kufanya mambo. Hii side kulingana na plan hii sasa, unajua ni plan nimepata ilishajengwa. Hii side ilitengenezwa side refu, na mara nyingi ninavyowaambia nyumba ikiwa refu hivi roofing hii side inakuwa ni odd kidogo, lakini ukitaka that roofing ikuwe very much smarter, unapea nyumba corner corners, inakuwa na two steps, zingine zinaingia ndani, zingine zinatoka nje, inaipea a unique Hiyo kitu mna wengine wao wanalalamika ati unakata mabati sana. Unakata lakini inaleta shape. So hapa roofing pia huwa inakuja vile nyumba imejengwa. So kama utakuwa na swali ujue that's how the house was built. Na the way it was built, that's the way I does my roofing. Kama kuna adjustment ni kidogo kidogo tu. Ndio hii nyumba hii sasa, hii ni ya style ya Kiitaliano, inajengwa Kiroman. Najua Warumi Italy huko Rome ndo kuna mjengo zile za zenyewe. So ndio hiyo dirisha pia ziliekwa, huwa tunaziita gate size window. Sitting room inakuwa na nafasi, inakuwa na mwangaza, iko na dirisha kubwa, iko na dirisha tatu, zote ni za kuleta mwangaza kwa sitting room. So mi niko hapa nimeanza roofing ndio leo, nasonga mbele na nina hope for the better results which is my obvious. Na hii nyumba itapigwa key, itang'ara sana. Wewe kama umefikisha nyumba hapa, this is your chance. Here is Ken's number, unaweza ni contact, utafanya mambo yote. So kindly continue watching, subscribing, share and enjoying. Me, I'm here to give you the result.